Ashukuriwe Mungu muumba wa mbingu na nchi, anayetupa uzima na afya tele kila siku. Ni weekend nyingine nzuri sana ambayo Mungu wa mbinguni ametusaidia kuweza kuwa nayo. Kwa hiyo karibu sana katika Sunday Special, Sundays Shangwe. Ni muda mzuri wa kuweza kumtukuza na kumsifu Mungu ambaye ametupa uhai. Kwa hiyo na mimi leo nimekuwa mgeni na mwenyeji kwenye kipindi hiki kizuri sana ambacho ni kipindi ambacho kinavutia watu wengi na watazamaji wengi na wanapenda muziki wengi, hasa muziki wa gospel. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuweza kuwa na kipindi kama hiki katika nchi yetu ya Tanzania, lakini na ulimwengu kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Karibu tu enjoy, tuwe pamoja na Mungu akubariki sana. Sundays Shangwe.
Babu wewe uko vizuri?
Unasemaje?
Uko vizuri, linki zinakubali.
Haijapotea kidogo eh?
Ah, hujapotea kaka. Kaka upo, uko vizuri.
Aiza vipi?
Eh bwana poa.
Naam.
Karibu sana.
Eh bwana, nashukuru sana.
Nimekufurahia sana.
Kwanza nashukuru sana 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 kwa kunipa mwaliko namna hii na mimi kuenjoy pamoja weekend kama hivi.
Ndio. Ndio. Yes.
Basi nimekuja mjini kutafuta ndugu zangu.
Eh. Eh. Najua watu wengi watakuwa wameshangaa, eh, what's going on leo? Imekuwaje?
Naam.
Yes, lakini nakufurahia sana brother. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Jamani tunamuona mbele yetu ni my brother anaitwa Hudson Kamoga. Kwangu mimi ni brother. Tulikuwa naye hapa Clouds na tumeanza mambo huku Clouds na nini na nini na nini. Mtumishi wa Mungu huyu, mtu wa Mungu huyu akateuliwa, akaondoka akapelekwa huko Mbulu Mbulu kule Manyara, na amekuwa mkurugenzi kule katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu, na mpaka sasa yupo kule na kwa sasa hivi ni mheshimiwa.
Naam. Mm. Wilaya ya Mbulu. Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa naye Dodoma siku moja, tunapiga naye story kama bro tu, akamwambia dogo, unajua mimi sasa hivi mimi mkurugenzi. Unakumbuka ilikuwa Morena pale, mimi sasa hivi mimi mtu mkubwa.
Eh.
Unajua nilikuwa sijajua value ya mkurugenzi ikoje, ukizingatia na umri na nini, that time I was young, bado nilikuwa sijajua jinsi mna practice madaraka gani.
Yeah. Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako bro, leo uko hapa.
Naam, naam.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Na mimi Clouds ni nyumbani.
Yes, kabisa.
Clouds ndio iliponitoa, ndio iliponifungulia dunia, na namshukuru sana Mungu kwa sababu mipango, Mungu anakuwa na mipango yote, na kazi yetu sisi ni kuji allocate kwenye mpango wa Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Yaani ni sawasawa kama wewe unataka kwenda Ulaya alafu unaenda na ndege, huwezi kwenda Ubungo.
Yes.
Kwa lazima ukae mahala sahihi kwa wakati sahihi ili Mungu aweze kutekeleza mipango yake katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu ambaye alinipa nafasi Clouds.
Ndio.
Mshukuru sana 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 Bosi Ruge ambaye hatuko naye lakini ataendelea kuishi katika moyo wangu.
Ndio. Kabisa.
Mshukuru sana Bosi Joe, Bosi Sheba na familia nzima ya Clouds ambayo imefanyika kuwa sehemu ya mimi kuwa hivi nilivyo leo.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama nisingekuwepo Clouds, yamkini nisingekuwa hapa nilipo leo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema ndio hiyo kwamba fanya ya kwako vizuri, alafu mwachie Mungu naye afanye sehemu yake.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tulifanya kwa moyo wote, tukafanya kwa uzalendo wote, tukafanya kile ambacho tulitakiwa kukifanya. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyepita, Dr. John Pombe Magufuli hayati, ambaye hatuko naye sasa hivi, lakini kwa kweli kama sio jicho lake nisingekuwepo hapa leo.
Late. Yes. Ndio.
Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunaendelea kufanya naye kazi sasa hivi kwa kasi kubwa na uwezo mkubwa, na mambo yanakwenda.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tunaona jinsi ambavyo hatuoni sana mabadiliko ya kiutendaji katika sisi tuko ground.
Yes.
Unajua Tanzania sio Instagram eh?
Yeah.
Tanzania ni kule sisi tupo. Umeona?
Mbulu eh.
Kule kijijini unaona mambo, unaona matumaini ya Watanzania walionayo kwa serikali yao, kwa kiongozi wao mpya, na namna pia ambavyo yeye amekuwa akiendelea kufanya, miradi imeendelea kuendelea kutekelezwa, na ndicho ambacho Watanzania wanakitaka.
Ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Jamani, kwa wale ambao hawamfahamu Hudson, Hudson alikuwa hapa kama mtangazaji na hii Clouds 360 ambayo tunaifahamu, show kubwa kabisa.
Naam.
Watu ambao tulianza nao, yani tulianza ile team 360 ya mwanzo kabisa. Ni bwana Hudson alikuwa kama presenter, mimi hapa nikiwa kama director wa show. Yani sisi tumekaa tumeanza mambo ya screen test.
Screen test zile mzee. Hangaika sana, sota sana.
Mimi nilikuwepo kuja hapa sana brother, unapanda ngazi nini.
Unakuja unatestiwa, unaangaliwa kweli huyu hivi ana sauti ya mamlaka kweli.
Sana. Hiyo.
Tukaipata pale, walikuja wengi, si unakumbuka?
Na.
Nakumbuka that time tukawa tutafuta jina.
Hangaika sana kupata jina la 360.
360 Cloud 360 ilikuwa iitwe nini? Morning Breeze?
My Morning Breeze, sijui Good Morning Tanzania, sijui nini.
Clouds Breeze, sio morning nini?
Yaani majina yalikuwa mengi mengi sana.
Yakaja mengi.
Kila ukienda kwa lugha kwambia, jina gani hilo?
Yeah. Sielewi. Sielewi.
Sielewi, rudini. Kwa hiyo
Rudini, umeona? Screen test sana nyingi tukafanya na co-host wengi pia kutafuta
na ilikuwa kazi kubwa sana kumpata binti.
kumpata binti, yes. Nakumbuka tulikupata wewe, tukaweka yes.
Ndio ilikuwa kazi.
Tukaanza kumtafuta binti sasa.
Kumpata binti ilikuwa kazi kubwa sana.
It was challenge. It was challenge.
Challenge, big challenge.
Yeah, hivi tukuja kwanza na nani? Tukuja kwanza na yes, tulianza na Kija.
Tulikuja kwanza na Kija. Kuja kwanza na Kija, lakini kwenye magazeti tulianza na Regina Mwalekwa.
Kija Yunus. Yeah.
Ilikuwa ni funny, lakini hatimaye nikiangalia 360 mimi sasa hivi huwa ni show ambayo inanivutia always, yani iko moyoni.
Yes, yes.
Kwa hiyo najivunia na tumepambana.
Yes, kabisa.
Hakuwa na mwili huu jamaa.
Hudson tumepata. Brother Hudson hapa tumepata naye mafanikio mengi sana huku kwenye hii show.
Very tiny. Naam.
Nadhani kipindi hicho kusafiri ilikuwa ndo hatujaanza kutoka toka sana, lakini tulishuhudia tukiangaliwa mpaka na mtazamaji namba 1 that time, late Magufuli kapigaga simu hapa.
Yeah.
Nakumbuka moja kati ya best challenges ambayo mliwahi kupewa nyie, mnaikumbuka?
Yeah, ya kuja na wake zetu.
Walipewaje na wake zao na wenza wao.
Na wake zetu lakini we did it. Tulikuja naye, tulikuja hapa na akafurahi, Na ni mtu alikuwa anapenda pia kuencourage sana vijana.
Yeah, you did it and it is yes, na alifurahi. Yes.
Na mara zote alikuwa anasema hii Tanzania ni ya kwenu ninyi vijana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama Mungu akitupa uhai wa kuishi muda mrefu, ninyi ndio mtaishi maisha marefu sana kuliko sisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima mjenge Tanzania ya uzalendo. Lazima muipende nchi yenu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Unaweza ukashangaa kwa nini upo Sundays Shangwe. Cha kwanza ni hicho, kwa sababu alikuwa ni mtu wetu hapa, lakini hivyo kama mjui Hudson Kamoga ana historia yake, na historia yake inaanzia kwenye mambo haya ya gospel na nini na nini na nini na nini. Brother, kabla wewe kuja Clouds, uliwahi kuwa mtangazaji wa Praise Power Radio kule, lakini sio hivyo tu, ulijihusisha na shughuli nyingi sana za muziki wa injili, gospel and whatever and whatever.
Naam.
Katoka kule ukaenda kuwa MC. Hem, tupe kwa kifupi. Najua pia una safari yako imeanzia kule kwenye Amana Vijana Center and whatever. Hem, tuanzie kule kidogo, utuletelete mpaka tuje ulipofika Clouds. Japo kwa kifupi.
Kwa kifupi sana mimi tuanzie tu kwa ukiacha Amana Vijana Center ambazo tumefanya shughuli nyingi za vijana kwenye upande huu wa kiimani kwa maana ya Kikristo, na tumefanya huduma nyingi ya Amana Vijana Center kipindi hicho tulikuwa bado wadogo dogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa zaidi sana nilianza na Praise Power 2020, 2004, 2004.
Ndio. Ndio.
Na aliyenipeleka Praise Power alikuwa ni Harris Kapiga.
Harris Kapiga.
Harris Kapiga ni mmoja kati ya watu kwangu ambao ukifanya tracking ya maisha ya kupanda na kufanikiwa huwezi kumwacha kumtaja, kwa sababu ndio aliniconnect na Praise Power.
Okay. Okay.
Lakini pia Harris Kapiga ndio aliniconnect sana na Ruge Mutahaba.
Okay. Okay.
Na nakumbuka kabla sijaja Clouds, nikiwa Praise Power Radio, tulifanya Ruge alitukabidhi shughuli moja ya kufanya ambayo ilikuwa ni ya Tanzania Gospel Music Awards.
Yes, Tanzania Gospel Music Awards.
Na tulifanya, na mimi kwenye kile kipindi nilikutana na Caesar kwa mara ya kwanza.
Yes. Siza yupi?
Caesar huyu.
Siza Redemptus. Sasa kilikuwa kitoto.
Kadogo mno, very tiny, katoto kabisa.
Kalikuwa kadogo lazima, kalikuwa kadogo.
Kwa hiyo tukafanya kipindi kimoja.
Hey. Wapi mlifanya kipindi wapi?
Kipindi cha gospel. Kipindi hicho hicho mimi niko Praise Power, yeye yuko Clouds.
Wapi? Ehe.
Kwa hiyo Ruge
Ehe. Mkafanya kipindi wapi?
tulifanya mtaani. Kwa hiyo tulikuwa tunarekodi mtaani.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mimi napiga link, tunarekodi issues za gospel na nini, naelezea na tulivyo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Ruge alimuelekeza nini kufanya. Kwa hiyo
Yeah, sorry. Yeah, alikuwa nani? Alikuwa kama producer au kama nani?
alikuwa kama producer. Yeye alikuwa kama producer.
Okay, okay, okay.
Kwa hiyo alikuwa anaelekeza tufanye hivi nini nini. Okay. Tukafanya namna hiyo. Baadaye mimi nikaendelea kufanya kuwepo Clouds, I mean Praise Power, nikaa naendelea na shule yangu 2013.
Ndio. Ne. Ndio.
Harris akaniambia kwa hiyo niko bado Praise Power.
Eh.
Hebu tuende kumuone Boss Ruge. Kuna kitu anakitafuta.
Eh. Eh.
Kwa tukaja, nikaja akaniambia Clouds.
Clouds hapo. Eh.
Nimefika hapa Napita kwa adabu sana. Kwa hiyo tukaonana na Ruge, akasema kwanza akaniuliza unaweza kuamka saa 8 asubuhi usiku kuja kufanya kipindi?
Usiku. Saa 8 ni usiku kaka.
Usiku. Nikamwambia inawezekana, hamna kitu hakiwezekani boss. Kwa maana ya kwamba lengo anasema nataka kipindi ambacho asubuhi watu wakiamka wanawapata kitu kipya ambacho kimetokea duniani.
Ah, hiyo sasa, hiyo ndio safari ya Clouds 360.
Yes, ndio safari sasa ya Clouds 360.
Okay.
Kwa hiyo nataka mtu ambaye ana uwezo, very committed, lakini ana uwezo kuamka asubuhi sana, sababu yeye atakuwepo hapa, tutaandaa kipindi na nini na nini. Akaniambia, akanipa kazi, nenda kaangalie Good Morning America.
Good Morning America. Hatari. Best show in the world.
Alafu uje uniambie umediscover nini na unaona nini.
Good Morning show.
Kamba mbona baba
Good Morning America kwanza yenyewe kwanza kuipata kwenye TV zetu kibongo bongo yenyewe changamoto.
huyu haipati. Kwa hiyo ma YouTube huko naangalia, unasoma. Okay, fine. Tukaja tukaanza hiyo mwezi wa 11 2013. Kwa hiyo tukaanza na kuja tunaenda toka kwa hiyo na mwezi wa 12 ndio tukaanza pilika pilika sasa za kutengeneza kipindi hiyo 2014 toka mwezi wa kwanza mnakuja mpaka inaboa unakuja no, nasema kama usikasirike, najua ninachokitengeneza, natafuta chemistry.
Yeah. Yeah, sure. Yes. Yes, I remember. Yes.
Kwa hiyo mnakaa, yani anaweza mkakaa tu hapo alafu hamna kitu mnafanya.
Nakumbuka ulikuwa unakujaga na makoti yako unasoma, unakuja na gazeti unasoma, nakumbuka kabisa.
Kwa hiyo ikafika mwezi wa pili nafikiri, baada ya nyinyi kunipigisha pigisha ma screen test hapa na nini, kwa hiyo akasema aanze kwenye habari.
Screen test za kutosha.
Kwa hiyo nikaanza kusoma habari hapa.
Aya, ulianzaga habari kweli.
Nilianza habari. Kwa hiyo nikaanza kusoma habari wakati huo pia tunasoma habari lakini tunafanya na siasa newsroom pale, kwenda kwenye news na nini.
Siasa za newsroom pale nini?
Anyway, tume 2014 mwezi wa 4 ndio tuka launch 360.
Okay, I remember that day.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo tulikuja hapa, baadaye tukapitishwa kwa Boss Sheba, hivi hivi. Bas hatimaye ilikuwa sehemu ya familia ya Clouds.
Ndio.
Na mimi kwa hapa nimejifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Na kwangu Boss Ruge amenisaidia mimi sana kuwa Hudson.
Yes.
Na amenipa vitu vingi vya kuwa kiongozi. Kitu ambacho sijui kama atakuwa alikielewa ni siku ambayo mimi kesho yake nateuliwa.
I see.
Nakumbuka mimi nimepata uteuzi Jumamosi.
Nakumbuka tulikuwa naye Fiesta sijui.
Ijumaa nimempigia simu baada ya kipindi tu, kama boss, kuna mtu mmoja namtamani sana kwenye 360. Ijumaa. Sasa akaniambia hey, mtafute. Basi mimi nikaanza siku ile ile aliponiambia tu anza, afu mlete Jumatatu. Nikaanza. Jumapili uteuzi unatoka. Akanipigia akaniambia wewe ulikuwa unajua? Nikamwambia bosi, sikuwa sijui kabisa. Yaani sijui chochote. Akasema hamna, mbona jana umeniambia kwamba kuna mtu anataka kumleta?
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa unajua unaondoka. Nikamwambia nilikuwa sijui kabisa.
Nakumbuka hiyo tulikuwa Fiesta Singida. Tulikuwa kwenye fursa. Singida.
Nikamwambia bosi, nilikuwa sijui kabisa. Nikamwambia basi mimi nakutakia kila la heri, na ni jambo ilimchanganya.
Ilimtesa sana. Ilimvuruga, alivurugika kabisa.
Kaniuliza nani ambaye na wewe fikiri kutakuwa naweza na nini, nikampa mawazo yangu.
Huyo mtu ulimchaguaga wewe ali nani? Ndio nani? Ndio nani?
Yupo.
Ah, yuko. Yani alikuja kufanikiwa?
Alikuja kufanikiwa. Na bahati nzuri ni DC Ruangwa.
Nani? Ah, chama sia. Ni Hassan Ngoma?
Mimi Hassan Ngoma ndio nilimleta Clouds. Unajua Hassan Ngoma nilikutana naye kwenye event ya gospel, tamasha la matumaini la Eric Shigongo.
Okay. Ndio. Na Eric Shigongo, yeah.
Ndio nilipomfahamu. Mimi Eric Shigongo aliniomba kusaidia na kufanya kuwa sehemu ya
Coordinator.
Kwa hiyo tulifanya naye Hassan Ngoma, nikapenda kichwa chake.
The way he think. Yeah.
Kwa hiyo tulivyoanzisha kipindi cha Clouds 360 usiku
Usiku. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi fulani cha uchaguzi.
cha uchaguzi Oktoba ile.
Ile bedi ndio naikumbuka. Naikumbuka ile bedi hadi leo ilikuwa ikipigaga ile. Ii!
Kwa hiyo nikamwambia Boss Ruge, kuna mtu namtamani sana anaitwa Hassan Ngoma, Na pia kwa sababu amefanya political science anaweza akatusaidia.
Moto. Yes. Mchambuzi mzuri.
Una uhakika? Nikamwambia ndio. Hebu mlete kwanza kwenye kipindi cha asubuhi. Sawa. Kwa hiyo asubuhi akaja tukafanya fanya, nikampigia akaja, na kwa sababu Hassan pia ni mtu anayeweza kupress sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo naye alipress vizuri.
Yeah, hatari.
Kwa hiyo tukaenda. Kwa hiyo wakati natoka kukawa na watu wawili kichwani. Nikamwambia huyu na huyu. Akaniambia huyu, akatoa comment zake.
Namkumbuka huyo huyu. Namkumbuka.
Akasema huyu ngoja kwanza. Nikamwambia huyu ngoja tutamjaribu. Lakini ana misimamo yake.
Ana misimamo yake sana huyu.
Akaambia Tresor Hassan ana misimamo yake. Ana misimamo sana. Akaniambia no, bosi anabadilika. Anabadilika, anaweza kuchange kabisa. Kwa hiyo basi nikafurahi, na baadaye Hassan akanipigia, bwana kuna hii, na nikamwambia twende. Mungu ana mipango yake na yeye.
Yes kabisa.
Baadaye Hassan Dasi sasa hivi ni bosi wangu.
Bwana.
Mheshimiwa DC Ruangwa, na mimi nafurahi. Mimi nikiona mtu ana progress nafurahi.
Yeah, sure.
Lakini mtu mwingine ambaye kwangu ni ana uwezo, ana uelewa mkubwa sana ni Sam Sasali. Sam mimi nimetoka naye mbali sana.
Ah, midfield kisheti huyu.
Sam tumekutana nafikiri ni miaka ya 98, 2000 na kuanzia 2000 hapo na nini, Amana Vijana Center. Na nimefanya naye program nyingi sana hata club nani Praise Power.
Okay.
Na tukafanya vitu vya hapa na pale vya gospel na nini na nini vingi sana. Na bahati nzuri ilitokea tukaelewana hata namna ya kufikiri. Mimi Sam akiongea jambo
Yeah, tayari. Na akiongea kitu unaanza kucheka.
mimi nitajua anataka kusema nini.
Ushajua anataka kusema.
Na yeye kwa hiyo akili zikawa tumesomana. Kwa hiyo nikawa najisikia raha sana nikikaa kwenye set na Sam.
Yes. Yeah, sure.
Kwa sababu najua tutaenda vizuri sana. Kwa sababu I read his mind, anafanya the same kwangu.
Yeah. Yes.
Na ni mtu ana akili nyingi sana.
Kuna watu ambao hawafahamu Amana Vijana Center nini. Sasa wapi japo briefly tu.
Oh, Amana Vijana Center ilikuwa ni taasisi ambayo ilikuwa ni chini ya kanisa la FPCT ambayo ilikuwa inahusika na vijana.
Okay. Ndio.
Yaani ukizungumzia hapa Dar es Salaam mtoko wa vijana ilikuwa ni Amana Vijana Center.
Yeah. Yes.
Nadhani ndio watu wa kwanza kabisa kuanzisha matamasha ya gospel Tanzania.
Ndio, ndio.
Yaani ukizungumza Tanzania gospel concerts zilianzia Amana Vijana Center.
Ndio. Okay.
Na ilikuwa inakusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali
Nasikia mkoa nyie kina Zawadi Machibya, mlikuwa I see.
wote. Zawadi Machibya ambaye sasa hivi yuko BBC, wote walikuwa pale.
Yeah. BBC, yes. Kina Harris hawa.
Kina Harris Kapiga mimi nimemfahamia pale.
Okay, nani wengine? Upendo Nkone, Mauki,
Mpendo Nkone, wengi wakubwa, wengi, wengi sana, kina Patson Soba, kina Mauki, wote tumekutana.
kina nani huyu mke wa Mauki, Miriam.
Miriam Lukindo. Miriam Lukindo mimi nilikutania pale.
Miriam, watu wengi sana, yes.
Kwa hiyo palikuwa na bahati kilikuwa kinaongozwa na mchungaji Abel Olgenes ambaye Mungu amempumzisha mwaka huu, amefariki mwezi wa tatu.
Yes. Yes, tumecelebrate sana maisha.
Tumefurahia maisha yake.
Yes.
Anamelea vijana wengi sana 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 Abel.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa Amana Vijana Center.
Okay, Amana Vijana. Ilikuwa Ilala pale?
Ilikuwa Ilala pale.
Okay.
Kwa hiyo bahati mbaya ilikufa, lakini kazi zake ndio kama sisi sasa imezaa kina, kwa hiyo wengi.
Okay. I see. Imezaa majembe yote yanatukimbiza mjini hapo sasa.
Kwa hiyo ndio safari yangu ya kuja Clouds. Na hako ndo ka ufupi sana.
Okay. Kwa ufupi amekimbiza sana.
Upande mwingine huku huwezi kuzungumza, mrefu sana.
Oh, okay.
Naam.
Ah, I see, mambo ni mengi sana. Hudson, hatuwezi kuacha kufurahia historia yako ya wewe na Clouds na nini na nini na nini. Kwa sababu yani it's still good na ukizingatia vile ndio tumekumiss tena kwenye kioo. Kila mtu anatamani kusikia tu.
Na mimi pia nimemiss.
Umemiss sauti pia. Kaka, umehusika sana kwenye kuandaa events nyingi sana za gospel.
Naam.
Unadhani kwa nini uliaminika sana? Kwa sababu unakumbuka pia ulifanya kazi na Msama. While nikiangalia sijui kama ushawahi kufanya kazi Msama na hujawahi kufanya kwenye chombo chake chochote cha habari. Ilikuwaje ukapata ushirikiano wa kufanya kazi na Msama?
Msama ni mtu mimi nimeona ni mtu alikuwa na passion sana na muziki wa gospel. Na kipindi hiko alikuwa na Msama Promotions ambao alikuwa anasaidia sana wanamuziki wa gospel.
Ndio, ndio. Ndio.
Na of course alikuwa anafanya biashara.
Ndio.
Lakini na mimi nilikuwa niko kwenye nina passion ya gospel music sana tu.
Ndio, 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 ndio.
Sana toka Amana. Kwa hiyo tulikutana katika mazingira hayo, yeye akiwa na hiyo, lakini mimi nikawa na connection.
Na connection. Na mimi ukizungumza matamasha yote ya gospel, waimbaji wote wa gospel kutoka nje ya Tanzania, yani ndio kwa 100% nimehusika kuwaleta.
Kutoka nje ya Tanzania. Wewe ndio ulikuwa connector. Yeah. Nakumbuka experience ya mwisho mimi na wewe. Unakumbuka tulikuwa tunafanya interview na Rebecca Malope kwenye Gospel Tracks.
Rebecca Malope, yeah.
Akasema Huruma and Hudson, make sure I come back to Tanzania again.
Yes.
Unakumbuka alitupa hiyo task?
Yeah. Na atakuja.
Yeah.
Na amekuja zaidi ya mara tatu nafikiri Rebecca.
Ndio.
Mara ya kwanza kabisa aliletwa na watu wengine.
Ndio.
Trip yake ya kwanza kabisa.
Ndio.
Lakini zote zilizobaki zilipita mikononi mwangu.
Ndio. Hizo connection wewe ulikuwa unazipata wapi hizo? Yeah.
Na connection kwa mfano ya Pastor Solly Mahlangu, Soli Keke, Sipho Makhabane, na Rebecca Malope.
Solly Mahlangu, yes. Yes. Sipho Makhabane.
Wote wamekuja Tanzania na wote walipita mikononi mwangu.
Yeah. Ulikuwa unapataje hizo connection bro?
Na
Nataka tujue hapo. Ikwaje na kazi tupote bongo hapa?
mimi nilikuwa na vision, of course bado ipo, ya kuwa na lebo ya gospel.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Music label.
Kwa maana music label ya gospel kwa ajili ya wanamuziki wa gospel.
Yes. Yes. Ndio.
Na lengo langu ilikuwa ni kuconnect wanamuziki wa gospel wa Tanzania na ulimwengu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yaani kwamba mimi sifurahii tu umemleta Solly Mahlangu, unamlipa milioni 20 kwa ajili ya kuperform tu 1 hour, 20 million ambayo ni nje ya tiketi, ni nje ya malazi, ni nje ya chakula, ni nje ya kila kitu.
Ndio. Ndio. Yes. Mm. Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Alafu namlipa hiyo hela yote.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa nini Watanzania wenzangu wanamuziki wa gospel wa Tanzania na wao wasipate fursa hizo kwenda kufanya hivyo hivyo South Africa na sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Na tulifika mahala pazuri sana, na bahati nzuri nikawa nimeaminika sana hasa South Africa.
Mm. Ndio.
Hasa South Africa. Ukiuliza mwanamuziki anakuja South Africa, watamuuliza is Hudson involved?
Mm. Ah. Okay.
Na tulijenga hiyo imani kubwa kwao.
Ndio.
Na nilijaribu sasa, bahati iliyotokea ya kwamba mimi kuteuliwa, kwa hiyo vitu hivi vingine kidogo vikasimama.
Mm. Ndio. Eh, eh.
Naam.
Okay.
Lakini bado lilo wazo la kuwa na Christian label ya wanamuziki ipo.
Okay. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaanzaga kuwatafuta, ulikuwa unacheck kwenye mitandao na nini na nini na nini mpaka ukapata hiyo trust kutoka kule kwao?
Yeah, tulikuwa tunawasiliana mwanzoni, ilikuwa mimi na kama fan kwao.
Okay. Okay, okay.
Lakini when it comes to business wao wanakusukuma sana kwa manager.
Mm. Ndio.
Kwa mimi nilikuwa na divert ile kutoka kwa manager, nataka tuzungumze, na nilikuwa nataka kujenga relationship binafsi na wao.
Eh. Ah. Ah, na wao. Okay.
Na tulihamia kwa wanamuziki wengine wa Nigeria, bado tuna mawasiliano mazuri.
Ndio. Okay.
Kwa hata kama una event unataka mwanamuziki wa Nigeria wapi, Marekani, wewe niambie tu.
Eh. Ni nani ambaye bado unayo mawasiliano nao? At least una chat naye sasa.
Karibu wote.
Si.
Kasolo Sipho Makhabane sijawasiliana muda mrefu.
Aha. Kwa Nigeria sasa hivi ni nani?
Lakini kwa Nigeria Messi,
Messi una chat naye?
wewe sema tumalize dili.
We.
Wewe zungumza tumalize dili, tumlete
Eh, umechat na Eze nini?
nina
Ye Eze yule manager wa Messi.
acha
Ah, okay.
kwa hiyo tuna ni kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu na mimi nataka na maintain contact na wanamuziki wengi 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 sana wengi.
Okay. Okay, okay. Okay. Okay.
Na kiu yangu ilikuwa kabla mwanzoni ilikuwa ni kumleta CeCe Winans.
Okay.
Lakini sasa yakatokea.
Unadhani ni nini ambacho kinatukwamisha kwenye upande wa gospel, especially kwenye swala la labels? Kwa nini hamna labels za gospel ambazo zinafanya vizuri, yani zinaweza compete na ku raise watu?
Tuna matatizo mengi huku kwenye kwetu kwenye gospel.
Mm. Ndio.
Yana bahati mbaya yanaanzia kwenye nyumba zetu za ibada.
Ndio.
Na mimi ni wachungaji wachache sana ambao, I'm sorry kwamba naweza nikawa na offend wachungaji, lakini ni wachungaji wachache sana ambao ukiona uko offended basi ujue ni mmoja wapo.
Mm.
Ehe. Ni wachungaji wachache sana
Hii ni fact. Ikikuoffend jua unahusika.
ambao wanathamini wanamuziki wa gospel.
Mm. Ndio.
Wachache sana. Ila wanathamini muziki wao.
Mm.
Ila wao yeah.
Hawathamini. Mm.
Na mimi huwa na viwili kwamba muziki wa gospel ni vitu viwili ambavyo vyote vinakwenda sambamba.
Mm. Mm. Ndio.
Ni huduma kwa upande mmoja, lakini ni biashara kwa upande wa pili.
Mm. Mm.
Per se.
Mm-hmm.
Yani you cannot,
Ukiongea biashara kwa watumishi. Ah, kwa
God is a business minded person.
Mungu ni mind yake ni ya kibiashara.
Serious.
Serious.
Unavyo
Mungu amesema hivi, ndiye anayetupa uwezo wa kupata utajiri. Sasa kama mtu anakupa uwezo wa kupata utajiri alafu yeye hana utajiri, sasa sio Mungu. Kwa hiyo lazima awe na Mungu hanaga, hatakagi business ya hasara hata kidogo. Mahesabu yake ni ya kujumlisha na kuzidisha, hanaga kutoa. Hata Yesu alipoulizwa akiwa mdogo kabisa, ana miaka 12, kwa Kiingereza anasema hivi hivi, hamkujua kwamba I was supposed to be in my father's business?
Hivi ndivyo alivyosema?
Kwenye nyumba ya Mungu kwamba, lakini kasome vizuri kwa translation nyingi kwenye inakupa hiyo kwamba mimi I was supposed to be in my father's business. Kwa hiyo God is God of business and he means business, anamaanisha business. Yaani kama Yesu mwenyewe akasema hivi, tawi lisilozaa anafanyaje?
Of course.
Analikata.
Kwa mstari huo mwepesi na kuelewa.
Anasema hivi, kwamba
Kama biashara ni hiyo. Nakuelewa. Of course.
na kwa nini nasema kwenye music it is per se business and huduma.
Ministry, yes.
Kwenye huku secular it is per se entertainment and business.
Okay.
Huku ni huduma, business.
Yani hihi.
Kwa hiyo we share one huku. Sasa wenzetu huku secular wamewekeza kwenye vyote viwili, wamewekeza kwenye entertainment na kwenye business.
Business.
Sisi huku tumewekeza kwenye huduma afu tumesahau kuwekeza kwenye business.
Na tuna content nzuri.
Na tuna content nzuri mno.
Hawa huku wamevuka hadi mipaka, kitu hadi content chafu, lakini as long as ina entertain na inaleta hela, wameamua kupita nayo hivyo.
Sasa sisi mimi tunasema hivi, mimi nikamwambia hivi, kwa mfano sorry, nikamwambia hivi, why do you charge so much?
Yes.
Alinijibu swali moja tu.
Yes.
Akaniambia, nani alikuambia my God is cheap? Nikamwambia sikiliza.
Mungu ametupa content ya sisi tuipigie biashara.
Yes.
Sio ili tupate hela.
Yes. Unatenganisha wapi? Ni hivi. Sisi tukikubaliana wakati tunafanya negotiation, anasema mimi tukinegotiation tuko kwenye business. Nikipanda stejini niko kwenye huduma 100%.
Sasa Hudson, ina maana itabidi tuwe tunalipa, samahani nimekata. Inabidi tuwe tunalipa watu kuja kuhubiri sasa kama ni hivyo.
Na Yesu alisemaje? Wataendaje wasipo?
Pelekwa. Kwa hiyo kupelekwa ni gharama.
Ya lazima ni fedha, yani lazima.
Ndio ile ndio negotiation.
Yes. Akisimama pale ni free.
Kwenda sasa ndo tayari anaanza kupractice kile kitu ambacho amepelekwa kwayo.
Exactly.
Okay.
Sasa sisi tumejisahaulisha hicho. Na ndio maana utakuta na mimi huwa inaniuma sana kumuona mwanamuziki wa ndani ya kanisani yuko nje. Yuko nje. Au inabidi sasa ili
Nje anapiga gigi za nje.
inabidi sasa ili kusustain maisha yake, kwa sababu anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kupanga, kuwa na nyumba, anataki awe na watoto, watoto waende shule nzuri, na ndio amejitoa maisha yake kwa ajili ya kazi ile.
Ameoa.
Na ndio maana ni rahisi sana kwenye makanisa. Ndio maana nasema ni wachungaji wachache sana ambao wanajali waimbaji. Sio muziki. Muziki wanaujali wote.
Ndio.
Ndio maana kabla hajasimama yeye kuimba, kuhubiri, atawaita kwanza wapigaji na waimbaji, hebu imbeni, wanasema shusha uwepo.
Wasaidie.
Ila kwenye kuchangia utasikia wanamchangia mchungaji. Ila sijawahi kusikia anachangiwa waimbaji, yani kwamba leo sadaka hii tunatoa kwa ajili ya waimbaji. Umeona, ni wachache sana. Aidha ukiona wanachangiwa ujue wanaenda safari na mchungaji.
Unawamsha watu huko.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta kwamba hao watu wana, kwa sababu hawajatimiziwa kwenye eneo la maisha, mioyo yao haiwezi kuwa vizuri muda wote na wakahudumu vizuri.
Yes.
Wakati mwingine tunaweza tukawalaumu sana, hawakai makanisani, sijui wako nini, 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 wana mavitu vingi.
Kabisa kaka. Mimi nakubaliana.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta kwamba, kwa hiyo tukiwekeza kwenye business kwa maana ya kifedha na tukaujali muziki na wanamuziki, gospel inalipa kupita maelezo.
Hiyo tafsiri uliotoa leo kali. Lakini that's the truth. I feel kabisa kwamba huo ndio ukweli.
Ni kweli, yani
Kwamba yes, ukienda kwamba yes, watakwendaje wasipopelekwa hiyo, lakini pia
Kaangalia Walawi waliambiwa wasilime, wasifanye kitu chochote. Kazi yao kule.
Of course ukifanya kazi ya Kilawi inabidi
Yani wao kazi yao ni pale. Maana yake nini? Mungu anataka wawe na settled mind ili waweze kuhudumu vizuri, kumhudumia vizuri. Umeona? Na sisi tunawatamani waimbaji ndio wanaotangulia.
Lakini hapo unaposema hivyo ina maana wale waimbaji ambao ni full time employed, si ndio maana Wale wanaokuja na kupiga wale na kuondoka.
That's what I mean. Full time. Wapi sasa? Sasa wanaondoka kwa sababu hawana uhakika wa maisha.
Kwa hiyo tukiwaajiri timu nzima, musicians wote tukiwapa maisha chepo, hamna haja ya kufanya kazi nyingine.
Mimi nasema hivi. Nasema hivi, kwa mfano chechini tu. Tengeneza na makanisani hatuna, kuna makanisa matajiri, kuna makanisa maskini.
Ndio.
Mimi sizungumzia hayo. Mimi nazungumzia makanisa ambayo mchungaji unaendesha mgari wa thamani ya milioni 200 wakati mpiga kibodi wako anatembea na baskeli au anapanda daladala. Mimi I don't accept hilo, hiyo sikubaliani kabisa. Wakati una uwezo wa kusema hivi, jamani, nazungumzia makanisa ambayo inabidi kwanza tujitoe kwa sababu ili kupush huduma.
Yaani tujitoe kupush huduma.
Huduma inaanza, hali tunaijua, tunaiona wote. Kwa sababu wote si watumishi.
Yeah.
Tukipanda pale mchungaji mtumishi na mtumishi, si ndio? Mimi nazungumzia sasa hayo.
Ifike mahali sasa musicians waajiriwe kanisani.
Ifike mahala ambapo musician waajiliwe kanisani
Wapigwe NSSF zao fresh nini?
kabisa.
That's
Makanisa yaanze kujenga nyumba. Yaani unapozungumza hizi nyumba za TBA, hizi nyumba za hizi ziwe ni nyumba za VCC. Umeona? Hizi ni nyumba za FPCT Kawe.
Baba. Baba, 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 no, no, no.
Hizi ni nyumba za KKKT sijui wapi.
Yes.
Wanakaa nini? Watumishi ambao 100% wamejitoa maisha yao kwa ajili ya huduma ya uimbaji.
Yeah. Yeah. Yes.
Anajua ana mshahara wake, lakini anaruhusu kila kitu kiko vizuri. Kuna mashamba, wana project, kuna costa yao pale, wakimaliza ibada wote wanarudishwa nyumbani.
Yes. Yeah. Kaka, hivi unajua katika utumishi watu wengi, unajua hadi sasa hivi ameshakuwa mchungaji.
Ndio.
Sasa kaka, sijui flow ninavyoiona kaka, labda Bwana akikuteua huko baadaye kuja kumtumikia pia, kuja kuona hizo project, tunatamani uzianzishe.
Yaani haviwezi, unajua hata Daudi alikuwa anatamani kujenga hekalu. Lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo katika kipindi kile, na alikuwa yuko willing sana, alikuwa ana zeal ya Mungu kujenga.
Alikuwa na moyo sana kujenga
Umeona? Mungu akamwambia no, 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 wewe utajenga. Mikono yako imejaa, mwanao atakuja kujenga.
damu.
Kwa hiyo ile kitu naona kwenye moyo wangu na passion yangu na waimbaji na mziki wa gospel.
Suleiman. Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akinipa nafasi nitaifanya, kwa sababu ndicho ninachotamani.
Ndio, utafanya. Yes.
Mimi sitajisikia vizuri kupigiwa muziki na mtu ambaye ana njaa.
Ni kweli. Ni kweli. What you're saying is very true and
Unaweza ukamwona mtu anaimba analia, sio kwamba kweli, sio
Hata mimi sinajijua nisipokuwa na hela nakuaje kwenye akili. Nikiwa na hela, akili haitulii kabisa.
usipokuwa na hela tu unamwona mtu yupo kama hayupo.
Natamani sana kusikia kutoka kwako na uniambie. Nitumie ujumbe hapo kwenye Instagram Sundays Shangwe Instagram au YouTube Sundays Shangwe TV Show. Uniambie kwenye hizo comment hapo unasemaje? Analosema mtumishi wa Mungu, hiyo maana aliyoileta kwamba ni full ni 100% business and 100% ministry. Unaionaje hiyo, imekaje? Baada ya hapo tunaenda break, tukirudi tutakuja kuendelea na Hudson Kamoga hapa, mkurugenzi